Jumapili hiyo hiyo KMC watakuwa wanacheza dhidi ya Dodoma Jiji, na kuna mabadiliko kidogo. Mchezo awali ulitakiwa upigwe katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam, lakini mechi hiyo imehamishiwa katika dimba la Azam Complex. Sababu hasa ni nini?
Na wasalimu kwa jina la KMC, na wote tuseme KMC ya Hitimana ni moto, ni moto, ni moto kweli kweli. Ni kwamba siku ya Jumapili tutakuwa na mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC Soka Tanzania Bara dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao awali kwa mujibu wa ratiba ya bodi ya ligi ulipangwa kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa saa 1 kamili usiku. Lakini jana tulipata barua kutoka bodi ya ligi na kwamba ikieleza mchezo huo umehamishwa kutoka Benjamin Mkapa na sasa tutacheza katika uwanja wa Azam Complex kule Chamazi. Na moja ya sababu ambayo wameeleza ni kwamba uwanja huo utakuwa na matumizi mengine siku hiyo ya Jumapili. Kwa hiyo sisi kama klabu tumepokea kwa mikono miwili mabadiliko hayo na kwamba tunaendelea kufanya maandalizi yetu ya mwisho kuelekea katika mchezo huo. Hivyo nitumie fursa hii kuwaambia Watanzania, mashabiki na wapenzi wa timu ya Manispaa ya Kinondoni ambao walijiandaa kwa ajili ya kwenda kutoa sapoti kwa wachezaji wetu siku hiyo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, sasa wajitokeze katika uwanja wa Azam Complex, na kwamba ile burudani ambayo walikuwa wanahitaji kuipata watakwenda sasa kuishuhudia live katika uwanja wa Azam Complex na kuweza kuona kabisa kwamba vijana hawa wa Manispaa ya Kinondoni wanapira spana, wanapira kodi, wanapira mapato, wanakwenda kutoa burudani ya namna yake, wanakwenda kutoa burudani ambayo itaambatana na ushindi. Itakumbuka kwamba kwa kipindi hiki cha wiki mbili hatujaonekana uwanjani kwa sababu hatukuwa na mchezo wowote, na pia ilikuwa ni mapumziko ya kupisha michuano ya Kombe la Azam Sports Federation. Kwa hiyo siku hizi tumezitumia kwa uzuri zaidi kwamba kocha mkuu Thierry Hitimana aliandaa programu nzuri za mazoezi pamoja na mechi za kirafiki. Tulicheza mechi dhidi ya Mbeya Kwanza na tulipata ushindi wa magoli 3-0. Tukacheza pia na JKT Tanzania tukapata ushindi wa magoli 6. Kwa hiyo ni maandalizi ambayo yametoa nafasi kwa kocha kuangalia nini kilipelekea, nini tunatakiwa tuongeze, nini ambacho tunatakiwa tuboreshe, ili basi siku ya Jumapili wachezaji waende wakacheze mpira mzuri zaidi, wakaonyeshe kiwango kizuri. Wanaume wa shoka, kikosi cha wachezaji aina ya Petrol kiende kikacheza vizuri, ili basi watazamaji ambao watafika siku hiyo washuhudie burudani ambayo itaambatana ushindi. Mimi niwahakikishie, Jumapili mechi ni ya kwetu. Jumapili ushindi upo pale pale, na kwamba tunafahamu tunakwenda kucheza na timu nzuri. Ni timu pia tunaenda tukasema ni dabi ya timu za manispaa, manispaa ya Kinondoni ambao tunawakaribisha manispaa ya jiji la Dodoma. Kwa hiyo niwaambie Watanzania kwamba timu bora huwa haitoki sare mara mbili. Tulitoka sare na Biashara, lakini tunakwenda kupata pointi 3 dhidi ya Dodoma Jiji. Tunawakaribisha uwanja wa Chamazi, njooni mtupe sapoti.